Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee wangu MWAIPAYA OG na hapa anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho yeye anakiamini kama shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Rama Handano Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtumbari kabisa, the bad man himself. Mzee MWAIPAYA, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali ya akhi?
Bi khair alhamdulillah.
Ashkurullah hadha jalla, ametujalia afya njema kabisa. Kama unavyoona hapa ni Ijumaa karimu. Tunajiandaa kabisa muda si mrefu zaidi kuingia katika nyumba za ibada kumwabudu hapa. Lakini nikaona isiwe tabu, nikasema nipigia simu Galaxi Media, media kubwa ambaye inafuatiliwa kupitia kutoka China.
Media kubwa ina jina zuri.
Yani mpaka wa China wanaijua Galaxi Media. Australia wanajua Galaxi Media. Huko yani sehemu nyingi sana. Nishapata contact nyingi sana nani.
Bana mzee wangu, tuanze katika hili. Mchezaji wenu Mohamed Hussein aka Zimbwe Junior the captain amemaliza mkataba, hajaongeza, amefuta utambulisho kwenye ukurasa wake wa Instagram kama mchezaji wa Simba, na yanayosemwa zaidi asilimia 99 anakwenda kujiunga na Young Africans. Wewe ukiwa kama shabiki, upo tayari Shabalala Zimbwe Junior kuondoka fullback ya mpira namba 3 kwa kutokea katika nchi ya Tanzania?
Kwanza, jambo la kwanza namtakia mafanikio kokote anakokwenda, kwa sababu ameitumikia klabu ya Simba. Ile ndio ilikuwa ni nembo ya klabu ya Simba. Ameitumikia klabu ya Simba zaidi ya miaka 10 na 14, kwa sababu toka alivyotoka Kagera na nakumbuka Shabalala alisajiliwa na marehemu Zakaria Spopo, nguli mmoja, katili mmoja yani wa klabu ya Simba, mwamba kweli kweli huyo.
Miaka 14 mpaka sasa
Yani nchi ilikuwa inamuogopa, yani nchi, yani alikuwa akisimama akitoa matamko yake, yani nchi inatetemeka katika watu wa masuala ya mpira, umeelewa? Mwalimu Zakaria Spopo alimsajili Mohamed Shabalala akitoka Kagera. Baada katoka Kagera kwa mafanikio kaja klabu ya Simba, ametulia, hajawahi kuhama, hajawahi kuwa na sitofahamu nyingi zaidi katika klabu ya Simba, umeelewa? Na kapambania sana klabu ya Simba mpaka kapata ukapteni katika klabu ya Simba. Kwa hiyo tunachosema kwa si watu wa mpira tunachoangalia, kwa sababu mimi naamini zaidi katika performance ya mchezaji, umeelewa mpaka hapo? Na naamini sana katika hata malengo ya klabu, umeelewa? Kwa kipindi hichi ambacho kacheza katika klabu ya Simba, naona kwa imetosha ni kucheza klabu ya Simba. Sina shaka.
Kwa hiyo nyie mpo radhi Shabalala aondoke?
Yani kwa mimi hapa umesia, yani kwa mimi hapa MWAIPAYA OG, kwa mimi hapa shabiki nguli wa mpira mwenye uelewa mpana kabisa wa mpira, mimi nilikuwa naona kabisa kwamba bora yani Shabalala kwa mwaka huu alivyokuwa ameondoka katika klabu ya Simba, umeelewa? Bora awe ameondoka katika hali ya kuwa ana heshima yake kuliko msimu ambao ungekuja, sababu msimu ambao ungekuja ungekuwa ni msimu ambao labda mashabiki wa Simba badala kumshangilia wangeweza kumgeuka katika hali kumsomea.
Yaani inavyoonekana ni kama vile Young Africans wanawakomoa, nyie mnatengeneza timu, wao wanaiharibu, wanaibomoa.
Hawana yani, wala hatukomoi, umeelewa? Wala hatukomoi kwa sababu ingizo la Wilson Nangu kuingia katika klabu ya Simba pale, umeelewa? Kwa mimi hapa, yani mimi nilikuwa na maono, yani kabla hata ligi haijamalizika, maoni yangu mimi nilikuwa naambia viongozi wa Simba kama watanisikia mimi pale, waende JKT Ruvu wakachukue ile, yani wakachukue fullback ya mpira ile pale, waje kuchukua na ile goalkeeper ile, umeelewa? Na mimi kwa za ndani kabisa nasema watu hao tayari viongozi wa klabu ya Simba wameshachukua, umeelewa?
Sasa wewe unadhani nani anaweza kuliziba pengo la Zimbwe Junior kwa wachezaji wazawa? Ukitizama na mkiangalia hata Valentino Noma nyie mmeshamfukuzia mbali.
Aha, yani ni leo Messi sisi tunaenda na mfumo, hatuende na mchezaji, umeelewa mpaka pale. Tunahitaji yani klabu ya Simba, umeelewa? Klabu ya Simba tunahitaji wachezaji hata kama wakiwa 7 au 8 ambayo wanakimbia yani. Umeelewa? Yani sema wana energy ya kukimbia.
Kwa hiyo Shabalala leo hii mnamuona akashachoka.
Yani masaa 24, umeelewa? Yani nisikilize, umeelewa? Shabalala tayari umri, yani umri umesia. Yani ni umri kidogo umemtupa mkono. Si umeelewa mpaka hapo? Bado ni mchezaji yuko vizuri, lakini umri umemtupa mkono. Kwa hiyo kwa sisi wachezaji, yani kwa sisi wa mashabiki ambao tunajua huwa tunapenda kushangilia timu ambayo inaposhinda, umeelewa? Na timu ambayo labda inapata matokeo. Hatuhitaji tena kuona kama tunaweza kuja kumtukana kapteni wetu ambaye alikuwa mwenye mafanikio, umeelewa? Kuanza tena kuja kucheza mpira ambayo labda tena labda acheze, yani kama umri umemtupa mkono au yuko chini ya kiwango, Tuanze kuja kumtukana, hiyo hataki, yani hatumlaumu kama hana kiwango.
Unakiri kwamba Shabalala ndiye captain ama miongoni mwa wachezaji ambao wana mafanikio makubwa zaidi katika klabu ya Simba?
Ni nembo ya klabu ya Simba. Kwa sababu yule pale kwanza anajivunia toka katika miaka yake 10 pale, yeye ndio mchezaji kacheza mechi nyingi zaidi katika klabu ya Simba na ndio mchezaji ambaye kaifikisha katika nchi ya ahadi klabu ya Simba kuandika historia yake.
Simba ya robo finali zote yupo.
Yupo mpaka finali. Kuna wengine amekosa, yani kuna wengine mpaka wasemaji amekosa, umeelewa? Kuna msemaji mmoja alikuwa yani ndio anasema timu yenye mpira wake Tanzania. Simtaji kwa jina lakini ndio anamjua. Lakini kapishana na mafanikio.
Lakini
Kila anakokwenda kapishana na mafanikio, umeelewa?
mimi najiuliza sasa, kama Shabalala tena ndo huyu anaenda Jangwani, Chama alienda Jangwani. Kwa kinachotokea hapa, Young Africans wanaoangalia nani mnamtegemea, alafu wanamchukua pap kuwavunja nyie, kwa sababu sasa hivi wakimchukua Shabalala mnaingia tena mbioni kutafuta mtu mwingine, na huyo hamna 100% kama atakuja kufanya vizuri au la.
Ndio maana nakwambia vipi, sisi tunategemea mfumo. Kwa safari hatumtegemei mchezaji mmoja mmoja. Nikikwambia kama tunategemea mfumo, Mesia, ulikuja kuniuliza tumefungwa sisi mechi na Yanga, nikakwambia vipi, umeelewa? Sisi tulikuwa hatuko yani tulikosa nani, Mesia? Tulikosa ile energy yani kuwa na yani nguvu ile bato ya kuchana na nani, kwenda sehemu kwa wakati, kurudi kwa wakati. Umesema kwa sababu hatujafanya mazoezi nani, timu ilivunja kambi, wachezaji wameitwa majumbani mwao. Umesema baka nikakwambia katika ile mechi ile alikuwa anafika kwa wakati, alikuwa ni nani tu, ni Yusuf Kagoma tu, umeelewa, katika timu nzima. Na nikakwambia kabisa Yanga ni wabovu kupita walivyokuwa wabovu, kwa sababu kwa timu ile ya Simba ilivyocheza itakiwa yani wangeandika hata historia, wangefunga hata goli 7, umeelewa? Nilikwambia maana yangu ni nini? Ni kwamba vipi tunahitaji kupata yani majanki ambao wanakimbia. Ukiwa na watu kama 7 wanakimbia kama Elia Mpanzu, wewe unafikiri itakuwaje hapo?
Mnataka watu wanaokimbia huku, lakini mmemuuza, I mean, mmemwacha kaondoka kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma, na inavyosemekana mkawa mnamhitaji Musa Bala Conte, na wenyewe watu wa Jangwani wamepita naye, yani wanazidi kuwaandama tu.
Wanakimbia, wanafika kwa wakati.
Harris yuko na nyie mpaka waone mmekata roho.
Hana uwezo huo kwa sababu yani
Tayari kapita naye Bala Conte,
usajili wa klabu ya Simba, yani ukifuatisha kwa majina, yani umolo wa chui, umeelewa? Nani alikuwa anamjua nani huyu nani Jean Charles Ahoua?
hakuna aliyekuwa anamjua.
Hakuna. Lakini tulikuwa tunaelekezwa tunamsajili nani? Tulikuwa tunaelekezwa tunamsajili mchezaji mwingine. Sio, umeelewa? Usajili wa Simba tumebadili, yani sisi tumebadili system ya usajili. Usajili wa Simba tumebadili system ya usajili. Tunakutajia jina hili, ukiingia kichwa kichwa sisi tunachukua, tunaenda kuchukua mwingine kabisa. Kwa sababu usajili wa Simba unafuatiliwa na National Ahli.
Usajili wa Simba
Wa Simba huo. Usajili wa Simba unafuatiliwa na Esperance ya Tunisia. Usajili wa Simba Mamelodi Sundowns wako karibu naangalia Simba anaenda kupoint wapi. Sisi hatuko na hawa jamaa nani hawa. Hawa watu nani? Hawa watu hawa nyuma mwiko sisi.
wataje vizuri Young Africa,
Nyuma mwiko mimi siwezi kuwataja nani kwa sababu wana majina mengi.
basi taja mabingwa kama majina yao mengi,
Ubingwa wa kupewa. Ubingwa wa nani? Ubingwa wa siasa, ubingwa wa siasa. Mpaka mama ni bebe.
lakini ndo hao wameshaanza wana.
Mpaka mama ni bebe.
Kwa nini sasa wanaongoza kuwapora wachezaji wenu hao Young Africans?
Mpaka nani? Wamempola mchezaji gani?
Musa Bala Conte, Zimbwe Junior, Chama msimu uliopita.
Musa Bala Conte yani. Ngoja, Musa Bala Conte alikuwa, ngoja tulia kwanza, tulia. Musa Bala Conte mchezaji wa klabu ya Simba.
Nyie mlikuwa mnamtaka, wamepita naye, na inavyosemekana nyie mmempa hela Musa Bala Conte, Young Africans wakaenda kwenye klabu.
Hatuwezi kumtaka mchezaji mpaka sasa ninavyokuambia mchezaji anaitaka klabu ya Simba.
Kwa hiyo haya maneno yanatoka wapi?
Nani?
Wakisema kwamba mmemsikia Hans Rafael kasema deal done, na asipocheza Musa Bala Conte, Hans Rafael kauli yake alosema jana, kama Bala Conte hatocheza Young Africans achapo viboko vitano na watangazaji wenzio.
Sasa huyo nani huyo Hans Rafa inakuuliza kwa nani, nakuuliza maswali manani machache. Masa Hans Rafa hili. Hans Rafa toka lini nikashazungumza kitu cha ukweli. Kuna kipindi kasha post kwenye mtandao wake amesema tarehe 25 kuna jambo kubwa sana atalizungumzia, nchi itatetemeka. Umeelewa? Unakumbuka hapo? Na nyinyi vimaiki vyenu mkama mmevielekeza, mnajua vipi mmesikia kwamba eti nini? Kwamba Yanga alipeleka kesi kasi kule. Kwa hiyo kasi ndio atatoa maamuzi. Mwisho wa siku Yanga alivyoangukia pua, alirudi kwenye mtandao wake kwa nani? Kwa takalaza nani mashabiki. Yaani huyu Hans Rafa ni mtoto mdogo sana Hans Rafa ile. Umeelewa?
Yaani Hans Rafael
Utaungana kwenda kumtia viboko kama Moussa Balla Conte asipocheza.
Siwezi kumpa umaarufu kwa sababu kwanza, yani mimi nikienda kumpiga nani nikienda kwa Hans Rafael pale atapata viewers kibao, umeelewa? Wakati nimeshakwambia siku moja kamojini Ally Kamwe, alafu mjoni mumoja yani hapa MWAIPAYA OG. Watu wataifuatilia clip ya kwangu mimi kuliko hawa watu. Kwa sababu ni watoto wadogo tu. Si mfano mdogo. Hujaenda kumoja Ally Kamwe yani kule yani alipokuwa anaitaka bodi ya ligi. Viewers walikuwa ngapi kwenye nani? Walifikia si watu 100, yani 150. Ulipokuja kupiga nani mayo na kwa MWAIPAYA OG watu 16,000, comment zaidi ya 350. Radio yani media yenu ilitikisika. Wiki nzima hamjafanya kazi ni. Sasa Hans Rafael mtoto mdogo tu Hans Rafael. Anadanganya
Mara nyingi anayozungumza kuhusu Yanga yanatokea.
Hana ya ukweli, yani alikozungumza hana ya ukweli, hamna hata moja la ukweli. Hamna hata moja la ukweli. Kwa sababu anachozungumza Moussa Balla Conte, kocha Fadlu Davids alimsifia. Na sisi tunachojua Sasa na tunachojua sisi wa ndugu zetu hao wanasajili kupitia Simba, anaangalia.
Yupo kwenye project yake anamtaka.
Yaani kocha akimsifia mchezaji fulani ameenda kumbeba. Si hatuko hivyo. Ndio maana nimekuambia vipi, klabu ya Simba ina malengo zaidi ya 7.
Mzee Mwaipaya. Jana kulikuwa kuna trend kwamba Young Africans wanadaiwa na Prince Mpumelelo Dube. Hawakulipa pesa zao. Watu wakachapisha sana hicho kitu. Lakini wakatoka pia baadaye nikamwona Ali Shaban Kamwe akisema kwamba hizo propaganda ambazo mmewatuma waandishi wenu kuzipeleka zimefeli, baada ya Prince Dube kupost picha ya kombe akamwambia wananchi makombe yaendelee, kwamba hilo ulikuwa ni uzushi mmeutengeneza nyewe watu wa Simba ili kuichafua Yanga, kumbe Dube hadai chochote.
Sisi kwanza sisi hatuna muda mchafu wa kuichafua Yanga. Kwanza Yanga ni nani? Kwanza kwenye lenki za yani kwenye lenki za CAF wako namba ngapi? Lenki za CAF iko namba ngapi Yanga?
Yupo nafasi kama ya 13.
Hatuwezi kumjadili sisi mtu ambaye anaendelea kushuka. Hatuwezi kumjadili sisi mtu ambaye malengo yake ni kufika kwenye nani mwesia, yaani kufika kwenye makundi.
Mbona msemaji wako amemjadili kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Nani?
Msemaji wako Ahmed Ally.
Amemjadili akasemaje?
Amesema kwamba yani waandishi wa habari walivyopush kwamba Prince Dube anaidai Yanga, ndio maana Prince Yanga wakamlipa haraka haraka. Kwa hivyo wale waliosema kwamba Prince Dube anaidai Yanga wameepusha utapeli. Msemaji wako kasema.
Yeye kazungumzia kama wameepusha utapeli. Inaonekana kweli alikuwa anadai, lakini baada ya kuwa kwamba watu wameshapiga pressure pale, ikaonekana watu wachukue hela zao wampe mwenye, sio mwenyewe mpaka
Dube kaposti makombe yaendelee.
Hayo mambo ya kwanza sisi yani sisi umeelewa huyu swala la Prince Dube, wale wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe.
Kwa ni kweli wanadaiwa Yanga?
Yani nielewe kitu kimoja, umeelewa? Kwani kudaiwa, kwani ni timu gani ambayo inaongoza kudaiwa na wachezaji mpaka FIFA huko? Ni timu gani?
Mimi sijui, nakusikiliza.
Haujui?
Nakusikiliza wewe.
Haujui? Kuna watu wamepasi mtihani kwa sababu ya kutaja timu. Tena mtihani wa nani? Mtihani wa shule. Mtihani wa moko, watu wameulizwa swali hilo.
Kwa wangu Mwaipaya, hii mic nimekuwekea wewe uniambie ni wakina nani, nitajie wewe.
Nimekuambia hawa ndugu zetu watu wa Yanga ambaye wanatia aibu toka FIFA imeanzishwa, hakuna klabu ambayo kinatia aibu yani FIFA zaidi ya nani? Zaidi ya klabu ya Yanga. Umeelewa? Klabu ya Yanga inadaiwa, umesikia, yani ilishakuwa na wachezaji zaidi ya 23 walikuwa wanaidai klabu ya Yanga. Na wa kwanza kabisa naweza kukutajia ni Jack Chamangwana, alikuwa kocha klabu ya Yanga, ndio fungua dimba hilo.
Mwaipaya sasa kwenye ubora wake.
Yaani fungua dimba anaweza kwenda kuwapeleka FIFA, yani klabu ya Yanga. Jack Chamangwana ni raia wa Malawi, alikuwa ni kocha na Wilson Ndlovu mchezaji.
Wilson Ndlovu.
Walienda kule. Wewe unajua wewe? Wewe bado si bado.
Kumbuka bwana.
Wewe unajua?
Nimemsoma.
Nyuma ya kamera anajua hao.
Director wangu.
Nyuma ya kamera anajua Wilson Ndlovu.
Anawajua.
Wametoka pale akaja kuna wengine, akaja kina nani wakasasa Sibomana sijui nani. Basi ikawa msululu, umeelewa?
Wanaongozana.
Hichi ni kichaka cha wahuni.
Nyokra.
Kichaka cha wahuni. Usimuone baka hapo? Yaani hichi ni kichaka cha wahuni. Kwa hiyo na ndio maana sisi, umeelewa? Sisi hapa, umeelewa? Sisi hatuna, yani sisi huwezi kuhusia klabu ya Simba imefikishwa nani kasi kule, mchezaji anadai.
Mzee Mwaipaya, tuzungumze na hili. Khalid Aucho kiungo ambaye ni tegemezi kwa upande wa Young Africans, central midfielder huyu. Na nyie mnamuogopa sana watu wa Simba. Na sio nyie tu, timu nyingi za Bongo hazitamani kukutana nalo kwa sababu yule ndiye mwenye rhythm, wenyewe wachambuzi wanasema hivyo, ambaye anaweza kuicontrol Yanga. Inavyosemekana mkataba wake umeisha na bado hajaongeza kwa sababu ameweka kipengele cha kuhitaji pesa za kutosha kama mshahara na ada ya usaini.
Khalid Aucho akiondoka Young Africans, mko tayari kumpokea watu wa Simba? The Tank.
Hatuhitaji kumchukua mchezaji wa nani kutoka Yanga.
Yanga sasa wenzako matumbo joto wanamkosa kiungo wao.
Nisikilize kitu kimoja Mesia, klabu ya Simba, yani mimi naifahamu Simba toka zamani, naifahamu Yanga nje ndani.
Nje ndani.
Mchezaji yoyote anayetoka katika klabu ya Yanga utakapompeka katika klabu nyingine bado atabakia kuwa duka, kwa sababu mchezaji akishachezea klabu ya Yanga kashaona kafanikiwa pale, kashaona kila kitu kakimaliza pale, umeelewa? Hata kama akienda katika timu nyingine, umeelewa, bado mambo yake atakuwa anafanya ni mambo ya Yanga tu pale, umeelewa? Hawezi kukupa impact aina yote katika timu nyingine ya nani.
Unahisi kama mkimchukua atakuja kuleta madhara kwenu, atakuwa anatumika?
Ni duka tu, atakuwa duka tu. Kwanza yani sisi perform, yani sisi amba malengo, yani malengo ya klabu ya Simba hatuwezi kuchukua malengo ya watu ambayo yani timu wanatoka kwenye timu ambayo malengo yao ni kuwa kwenye yani kwenye makundi.
Sasa mbona Yanga wao wanaongoza kuchukua wachezaji wenu?
Nani?
Young Africans.
Tunawapa tu magalasa nani. Kwani Chama mtu? Chama mpira wote kamaliza klabu ya Simba pale.
Inasemekana kule Simba Chama alikuwa na hakuna wachezaji wanaomzidi. Sasa Yanga akakutana na mafundi.
Yaani nielewe umesema Chama kamaliza mpira wake ya klabu ya Simba. Chama pale kaenda kufanya nini pale? Tulikuwa tukikaa naye zaidi tulikuwa tunaona kabisa hapa anaanza kuingia katika mambo ya biashara, sio tena mpira. Na Simba wanaangalia sana nidhamu. Moja ya nidhamu ambayo yani klabu ya Simba inaangalia, Chama alishatupa sisi nani matatizo kipindi kile, umeelewa? Tunacheza na Wydad Casablanca. Kocha Benchika, kocha ni Benchika, umeelewa? Kocha ni mgeni, wewe ni mchezaji mwandamizi atakao kuwa mgeni, umeelewa mpaka hapo? Unaenda pale kocha anakuita mfanye mazoezi kwa pamoja pale, wewe unakaa peke yako unafanya mazoezi kwa peke yako na unapiga mpira chini. Ile ni dalili ya nidhamu kuwa mbovu. Sio umeelewa mpaka pale? Dalili ya nidhamu kuwa mbovu. Kwa hiyo ndio maana sisi klabu ya Simba tuna sana na watu wenye nidhamu. Sio umeelewa mpaka hapo? Watu wenye nidhamu. Kwa hiyo Chama mpira wake alimaliza klabu ya Simba, na sisi hatuwezi kuchukua mchezaji kupitia klabu ya Yanga. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kupata namba kwenye klabu ya Simba. Hakuna mchezaji wa Yanga atapata nani namba kwenye klabu ya Simba.
Hata Pacome.
Pacome yule akija Simba pale umesikia magoli yote anayefunga Yanga kule yote offside pale nani upande wa Simba.
Pacome apati namba ya Simba.
Wewe yani ukija kwenye Simba ina lazima usurvive sana.
Duke Abuya apati namba Simba.
Nimekuambia na yani achana nao watoto wadogo wadogo, sasa Duke Abuya mchezaji.
Diarra apati namba Simba.
Anapata anaanzia.
Ibra Bacca.
Anapata wapi? Anaanzia wapi? Anapata anaanzia wapi?
Kwa hiyo Yanga kumbe ni kibonde kwa Simba.
Yaani ni kibonde tu yani
Inakuwaje wanawafunga?
Nakupa za ndani. Bernard Morrison alikuwa yuko katika kiwango cha juu kabisa katika klabu ya Yanga. Umeelewa? Mwisho wa siku kaja klabu ya Simba na alianzia wapi? Simba ndefu. Nyonzima. Unyesi mechana jezi ya Nyonzima.
Wamechana jezi.
Wewe hata wewe ulikuwepo, nilikuona wewe.
Kweli?
Umechana jezi ya Nyonzima, anahamia klabu ya Simba. Alipofika klabu ya Simba alikuwa wapi? Simba ndefu tu pale. Klabu ya Simba ukiona unacheza kwenye klabu ya Simba, yani wewe ni mwanaume. Sisi yani mpira ukiona unacheza kwenye klabu ya Simba, jambo la kwanza klabu ya Simba kwanza lazima official ni mmoja mmoja, yani uwe na kiwango. Usitegemee mfumo. Wachezaji wengi sana Yanga wanategemea mfumo.
Ila kiwango hawana.
Hana kiwango.
Kweli?
Nakwambia hana kiwango.
MWAIPAYA mimi nimemaliza.
Mbona hujaluza la uwekezaji ambayo yani mnampiga piga mawe kwenye uwekezaji?
Nataka kuzungumza sawa. Kwenye swala la uwekezaji, kuna bilioni 87 imezungumzwa pale. Katika ile bilioni 87 ambayo imetajwa, watu wanaanza kujaji sasa, mzee wangu, imetumika tumika vipi? Mbona Simba ina mapato yake? Mbona Simba inaingiza pesa kwenye mashindano ya kimataifa, robo finali, safari finali? Mbona kama mwekezaji anatupiga hivi?
Kwanza unaposema bilioni, yani usiseme milioni 87, kwanza utachukua makofi hapa yani Kwanza utapigika.
Bilioni 87.
Yaani kuwa makini unavyonioje, unaweza kapigika. Umeelewa mpaka hapo? Sema tajiri kazungumza. Jambo la kwanza hujampa heshima tajiri. Sema tajiri kazungumza.
Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima wa Simba Sports.
Tajiri East Africa tajiri. Tajiri kazungumza. Mwekezaji kazungumza. Mwekezaji, kuna watu walikuwa kuna watu hawa kwanza tena hawa nani nahitaji na redio kabisa. Hao kina Hans Rafael, kina Jemadari Saidi, Kwenye kupitia yani Clown Radio walikuwa kila siku wanazungumza matatizo ya klabu ya Simba yako kwa mwekezaji Mohamed Dewji atoi hela. Radio kibao ukija kwenye Wasafi, Mohamed Dewji atoi hela. Sasa kajibu katoa hela. Wanaanza kuwa mwingine anakimbilia huku, anakimbilia huku. Mohamed Dewji sio kichaa. Mohamed Dewji kaitoa klabu mavumbini, klabu ya Simba. Klabu ya Simba ameanza Mohamed Dewji kuitoa klabu ya Simba ilikuwa kwenye namba sio ya 85 sijui huko. Wakati timu ya yani nchi ya Tanzania kwenye FIFA, ranki za FIFA tuko 200, yani 188 huko chini huko. Lakini Mohamed Dewji alipoanza kuingia kwenye klabu ya Simba kuanzia 1918 ya kuanza process za uwekezaji ndo kaanza kuitengeneza timu. Na mtu asikudanganye msema. Wazungumza tu kwenye video, mtu kashashiba maandazi yake si na nani chai na maharage kule, kashiba na anazungumza nani ujinga ujinga huo. Uwekezaji yani kumlipa, yani Mohamed Dewji kaanza kwa kulipa mishahara wachezaji. Saini fee zote anatoa Mohamed Dewji upande yani wa uwekezaji. Na angalia uzuri wa Mohamed Dewji kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Simba. Kama angekuwa tu mwanachama bila shabiki, jinsi mchakato unavyochelewa, angekuwa mtu mwingine yote pale kashaachana na klabu ya Simba, lakini shabiki, yeye ni shabiki lialia. Wewe unajua Mohamed Dewji kasharuka ukuta nani uwanja wa shamba la bibi.
Kwa nini aruke ukuta?
Kuingia mpirani.
Tajiri.
Tajiri. GSM anaweza kafanya hivyo. GSM shabiki wa mpira. Yule kaletwa tu yule.
Mbona inasemekana kwamba tajiri ana tabia ya kuisusia timu?
Nisikilize, na ndio maana shabiki. Yaani tajiri ni shabiki.
Ndio maana huwa anasusa.
Naomba nielewe kitu kimoja, yaani ni shabiki.
Inasemekana kuna muda anaiacha timu kabisa. Ikishapata mafanikio ndo anakuja tena.
Nisikilize, usini yani ana sio kwamba yani Mohamed Dewji kwenye bajeti yake anaanza toka msimu unavyoanza, anakuwa fungu lake la hela kashalitoa kwenye klabu ya Simba. Masuala ya matokeo akipata vibaya kususa, ndio maana kwamba yeye ni shabiki. Kama Mohamed Dewji kasharuka ukuta. Umeelewa? Kasharuka ukuta uwanjani kuja kuiangalia klabu ya Simba. Wewe unategemea nani asisuse kama nani? Yeye ni shabiki. Kwa hiyo nachopenda kuwaambia hawa wadau wote ambao labda kuna watu wanataka kuleta chokochoko tu kama Mohamed Dewji aachane na klabu ya Simba. Mohamed Dewji ni Simba, Simba ni Mohamed Dewji. So umeelewa mpaka hapo? Yaani Mohamed Dewji ataiacha Simba labda akifa.
Nasikia Salah anataka kutia miguu.
Ana hela yule, hela ya chumvi.
Tajiri anakuja mwingine.
Hela ya chumvi ana hela yule. Yule huyo Salah huyo.
Kwani hujasikia?
Huyo Salah huyo achanganyikana na Gharibu mwenyewe umesia, na Gharibu aje na Bakhresa, hawana uwezo wa kuendesha klabu ya Simba. Hawana uwezo huo.
Sasa Bakhresa ashindwe kuiongeza Simba.
Hana uwezo huo Bakhresa kuendesha klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina gharama wewe.
Anaiendesha Azam.
Na kuuliza swali dogo tu, mwambie Gharibu pale aoneshe kawekeza bei gani yani kwa upande wa Yanga. Ili tuonekane kama wewe unaweza unaenda katika level ya uwekezaji.
Yanga inaongozwa na wanachama na tajiri pia.
Naomba nielewe kitu kimoja. Kwa hiyo ile bilioni 2 ile bilioni ngapi si 6 walienda kuomba ushauri La Liga kule. Kwa hiyo hajabadilika, imeshaishia vile kwamba viongozi wa klabu ya Simba wanakosea sana mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama klabu ya Simba. Narudia tena kwa sauti tena nyingine tena. Viongozi wa klabu ya Simba, kamati ya utendaji ya klabu ya Simba ambaye imechaguliwa na wanachama, wanaikosea kwa nguvu kubwa kabisa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama klabu ya Simba. Niulize swali, kwa nini wanaikosea?
Kwa nini? Nataka nikuulize hivi. Kwa hiyo mpaka Mangungu
Ukishazungumzia kamati ya utendaji, mwenyekiti wake anakuwa ni nani? Nakuuliza swali.
try again.
Bwana.
Try again ipo kwenye kamati ya bodi ya watendaji kwa upande wa bosi. Mangungu ndio kiongozi wako.
Nimesemaje? Viongozi wa klabu ya Simba waliochaguliwa na wanachama wanawakosea sana mashabiki wa klabu ya Simba, wanawakosea sana wanachama klabu ya Simba. Niulize kwa nini?
Sitaki kwa nini? Nataka nikuulize hivi. Twende moja kwa moja, usizunguke kwa viongozi. Nataka uniambie Mangungu, maana wewe unamkwepa.
Nimezungumzia kwamba mwenyekiti wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba ni nani?
Ni Mangungu.
Mimi nachukua majority nzima yote.
Kwa nini majority?
Yaani nielewe kitu kimoja masia.
Kwa nini wamechagua viongozi wangapi?
Mangungu peke yake hawezi kwenda kupeleka sijui kwenye nani, yani labda kwenda kumalizia labda ingo ya uwekezaji, umeelewa?
Ndio maana nimesema kamati ya utendaji ya klabu ya Simba kupitia yani viongozi wote wa klabu ya Simba, wewe Murtaza Mangungu, kwamba wanaiwakosea mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama klabu ya Simba.
Kupitia kiongozi wake mkuu. Kwa nini?
Kwa sasa ndio umekuja sehemu ambayo ni nzuri zaidi, nasema vipi, umeelewa? Kwa sababu uongozi wa klabu ya Simba uliitisha mkutano wa mwaka uliopita pale, umeelewa? Pale kwenye ukumbi wa Nyerere kule Kigamboni, umeelewa? Nakumbuka siku ile tulikuwa tunafuatilia wadau wote wa mpira, tulikuwa tunafuatilia kuangalia mkutano wa klabu ya Simba, wanaenda kufanya mabadiliko ambaye serikali ilikuwa imerudisha katiba yao. Serikali iliporudisha katiba iliwapa mambo matano warekebishe, wakarekebisha mambo yale. Sio mpaka hapo, kupitia ule mkutano ule pale. Mwenyekiti wa masuala ya katiba alikuwa anaitwa Hussein Kita sijui. Akatoka hadharani akasema mchakato umekwenda vizuri, tunakwenda hapa tunawapa viongozi kamati ya utendaji, watapeleka BMT, wakipeleka BMT watatoka pale watapeleka tena kwa msajili, kwa msajili wataenda RITA, wakitoka RITA mambo biashara imekwisha. Umeelewa mpaka?
Imekuwaje sasa?
Ndio maana nakuja kwamba vipi kwamba tunawauliza maswali, yani tunawauliza maswali, si mashabiki, tunawauliza maswali. Kwa sababu hata dirisha la kuchukua wanachama limesimama kwa sababu uwekezaji ukamilike. Tunawauliza viongozi wa klabu ya Simba, kuna kitu gani ambacho nyuma ya pazia kinakwamisha uwekezaji? Wakati tunawaambia kwamba asilimia 50 ya uwekezaji, yani mwekezaji yeye kwa asilimia zake kashamaliza. Wanaokwamisha mchakato huu ni wanachama. Sasa kama wanachama wanakwamisha mchakato huu kupitia viongozi, mbona hamtoi majibu? Hiyo mambo ya uwekezaji au ndio mnakwamisha nyinyi? Na kama mnakwamisha, mnafanya dhambi kubwa sana, hamwatendei haki wanachama, hamwatendei haki mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba iko kubwa sana. Yaani klabu ya Simba thamani kwanza ya kadi ya Simba unaijua thamani yake kadi ya Simba kwa kipindi hicho. So si avyamba mkumbe si eti 24,000 tu.
Tofali hilo la ubingwa.
Thamani hayo ni mchango tu, bakuli wanatembeza bakuli. Hawana hela kulipa kina Ucho. Na bado inashindikana hata nini. Hiyo tofali nani atanunua tofali? Nani atanunua tofali? Ubingwa kunjunga njunga. Yanga wenye akili wote yani hawajui yani nani, watu wanalalamika kule kwenye klabu bingwa kule. Thamani ya kadi ya klabu ya Simba inaenda kufika karibu zaidi hata milioni 1.5. Wafungue dirisha pale mwambie hujui mimi nachukua kadi yangu kwa shilingi milioni 1.5.
Sasa watu wangapi watachukua kadi na hali za Kitanzania tunavyozijua?
Sio hali ya Kitanzania.
5,000 tu watu inawashinda kwenda uwanjani.
Sio hali ya Kitanzania. Kwenye swala la uwekezaji watu wanashinda kujua swala la uwekezaji, klabu ya Simba inaenda kufanya biashara kubwa, umeelewa? Klabu ya Simba inaweza inakuwa na mahoteli ya kifahari ukishafika kwenye uwekezaji. Nakupa vitu vya ndani wewe mtoto mdogo tu.
Kwa swala la uwekezaji tutakuja kuzungumza siku nyingine. Mimi nikushukuru sana kwa wakati huu.
Kwa hiyo umeninyang'anya mic kwa sababu unaona kama kwa sababu nazungumzia uwekezaji kwa tajiri, mnaweka vipande vya kumponda ponda, umeelewa?
Hapana. No, kutokana na muda, si unajua tunazingatia muda mwingine.
Na ndio maana nasema vipi Mesia awe kiongozi wa klabu ya Simba. Yaani hii inatoa amri nikiwa kama MWAIPAYA OG, sauti ya umma. Awe kiongozi wa klabu ya Simba, awe mwanachama klabu ya Simba, wawe waandishi ambao wenye chokochoko za kutaka kuivuruga klabu ya Simba. Kama kuna mtu anampinga mwekezaji wa klabu ya Simba, basi aiache timu mapema. Na kama viongozi kuna sehemu mnaona mnakwama, kuna wizara inakwamisha, tuleteni sisi wadau tupige kelele. Sisi tuna uwezo wa kuongea mpaka mwenye nchi yake Mama Samia Suluhu Hassan akatusikiliza akatuelewa.
Mzee Mwaipaya, shukrani sana.
Karibuni tena.